Wameru ni kabila lililopo kaskazini mwa Tanzania na ni miongoni mwa makabila yanayozidi kuenzi tamaduni zao bila kujalisha ukuaji wa utandawazi. Kabila hili lilianza kusikika zaidi maeneo mengi hapa Tanzania kuwa na adhabu ya viboko 70 kwa watu ambao wanakiuka maadili na misingi ya kabila hilo katika jamii yao. Katika jamii hii ya Wameru kuna marika mbalimbali, na kama tunavyofahamu rika ni kundi la watu katika jamii ambao wana umri uliokaribiana. Kutokea kuanza kwa kabila hili la Wameru tayari limeshakuwa na marika 25. Julai 10, 2021, historia inaandikwa hapa wilayani ya Arumeru mkoa wa Arusha. Rika la Kilovio wamezindua kustaafu madaraka ya ujana na kukabidhi wadogo zao rika jipya linaloitwa Oltuati. Kustaafu kwa rika hilo ni dhahiri sasa hawatashiriki shughuli zote ngumu kama kuchimba mitaro, kuchimba kaburi na kadhalika. Viongozi mbalimbali wamehudhuria hafla hii, miongoni mwao ni naibu waziri wa afya, maendeleo ya jamii, jinsia, wazee na watoto, Mheshimiwa Godwin Mollel, mwenyekiti wa CCM mkoa wa Arusha Zelote Steven, mwenyekiti wa jumuiya ya wazazi mkoa wa Arusha Ezron Mbise, mkuu wa wilaya ya Bunda Joshua Nassari, mneki wa mkoa wa Arusha Dr. Daniel Pallangyo pamoja na wazee wa kimila. Katika kuunga mkono juhudi zilizofanywa na rika la Kilovio za kujenga zahanati, naibu waziri wa afya ameahidi kutoa milioni 50 ili kuweza kumalizia zahanati ambayo imejengwa na rika hilo. Mwanzo kabisa tusikilize alichozungumza mkuu wa wilaya ya Bunda Joshua Nassari.
Mwenyekiti, mila zikitumika vizuri zina uwezo mzuri sana wa kuijenga jamii iliyostaarabika. Mila ikitumika vizuri ina uwezo mzuri wa kuchochea maendeleo. Mila zikitumika vizuri zina nafasi bora sana ya kuweka maadili kwenye jamii. Mila zikitumika vizuri zina uwezo wa kupika na kutengeneza viongozi. Ni rai yangu kwenu ndugu zangu Wanameru kwamba tutumie mila kuendelea kuijenga jamii iliyostaarabika. Tutumie mila kuendelea kudumisha amani kwenye jamii yetu. Tutumie mila hizi kuendelea kufunza maadili. Tutumie mila hizi kuendelea kupika viongozi. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi naheshimu mila kwa sababu nilishawahi kushughulikiwa kidogo kwenye mila huko. Na nyewe mnafahamu. Na aliyopita si ndwele tugange yajayo, ndio maana niko hapa leo. Tujenge jamii bora, tushirikiane, ili naamini kwamba tukifanya hivyo iko siku moja Meru itazidi kupata heshima, si tu hapa kwenye Mringaringa, lakini hata na huko nje, kama ambavyo tulipata mwaka 52 tuliomtuma ndugu Japhet Kirilo Ngurayo kutoka hapa kwenye Mringaringa akaenda Umoja wa Mataifa akiwa ni Mtanganyika wa kwanza kufika kwenye Umoja wa Mataifa. Yale mambo yaliasisiwa hapa kwenye Mringaringa huu, michango iliasisiwa hapa kwenye Mringaringa huu, akaondoka hapa akiwa na wakili tena wa kizungu aliyelipwa kwa Mringaringa huu. Kwa hiyo ninaamini kwamba mila ikitumika vizuri inaweza kutupeleka mbele, na jamii ya Meru tunapaswa kurudi pale tulipoanzia mwanzo, tuongoze jahazi tuende mbele.
Sisi tumesema hatutakabidhi wadogo zetu marungu makitu mengine, tunakwenda kuwakabidhi rika linalotufuata, tunaenda kuwakabidhi maendeleo. Ile zahanati ambayo rika yangu inajenga na mimi naenda kupambana kwenye wizara na alafu nakuletea milioni 50 na tunajenga. Haki ya Mungu alai.
Mmeunga serikali mkono, mmemuunga rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan mkono, mmekiunga Chama cha Mapinduzi mkono, maana hicho kilichoshika hatamu kwa kujenga madarasa, kwa kujenga zahanati, kwa kutengeneza barabara. Na ndugu mshili mkuu, kule Imbaseni tumechangia, kule Maruango tumechangia, walikuwa wanakuja kwetu kwa sababu tuna umoja. Na washukuru sana, ni jambo jema sana. Na waomba kwa upendo huu, kwa mkusanyiko huu, kwa sababu ya wageni wetu, tusameheane. Wale waliofungua makesi wayaondoe, tukae kwa upendo.
Rika linalopokea madaraka wajaribu kushirikiana na rika la Kilovio ili waweze kunyonyea au kupata mazuri yaliyo kwenye hilo rika waweze kuyaendeleza.
Hiyo ndio wasaa tu ambao anawasia hao ndio rika linalopokea madaraka, ili wasije wakafikiri wako peke yao. Tumewakabidhi ili rika ili washirikiane nayo katika kuendeleza maendeleo jinsi ambavyo rika hilo limefanya. Tuna utaratibu wanafunzi wetu kupata chakula shuleni, hasa wanafunzi wa shule za msingi, na shule zimeshafunguliwa. Nitoe rai kwa wazazi wote, muhakikishe watoto wanapata chakula mashuleni. Mila yetu inaenda sambamba pia na elimu.